Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mimi nawaambia ni kwamba makato ya wafanyakazi lazima yapelekwe. Kama mtu hatopeleka ajiandae. Katika watu ambao wanatakiwa kuwafungia speed governor, wanatakiwa wanifungie speed governor mimi, na hiyo speed governor nitaikata. Lakini sitokuwa tayari kuona wafanyakazi ambao sisi ndo wanatakiwa kufanya kazi tuonekane tumetekeleza majukumu yetu, halafu ndo wananyanyaswa. Wale wazuri tunawapiga pembezoni mwa mikoa, wale ambao ni ndio mzee ndo tunawakaribisha nani. Hatuwezi kuendelea kwa hivyo. Hiyo tabia ya kuficha madhaifu yetu, ya kuwaondoa wale wenye akili ili wasije wakatushauri vizuri, huo mfumo hautakiwi kuruhusiwa. Tunahitaji hawa ambao wana akili za kutosha, tukae nao karibu, watushauri njia ya kuhakikisha kwamba tunarekebisha mashirika yetu. Na hata kama katika level ya mikoa, kama kuna mtu anatesa au kunyanyasa wafanyakazi, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia sio sehemu yake tena. Nikija kuwa napata malalamiko specific ya mtu mmoja, hato survive, na wahakikisheni hato survive. Sitofumbia macho uozo wa namna hii. Pesa ipelekwe, SDL ipelekwe, Paye ipelekwe, pension ipelekwe, kama ni mifuko ya Sacos na nini ambao mmekubaliana kisheria ipelekwe, kama kuna wadu, kama kuna teuta zipelekwe, kiasi kwamba hawa wanapoenda kuchungulia masalio yao au wanataka kuchukua chochote wakute fedha. Unamkataje halafu upeleki? Ni pesa yake ile. Na loan board akija kuacha kazi hapa, loan board tena inaendelea kumnyuka sehemu nyingine atakaoenda. Kumbe huko alishakatwa hela nyingi, na wala akianza kuifuatilia anaonekana mpumbavu na mjinga na ni mkorofi, anapigwa pembezoni mwa mkoa kama adhabu. Hilo na wapeni taarifa, wafikishieni wote wenye tabia kama hizo. Ndio maana unaona haya yanayoendelea hapa. Hakuna atakayefanya kazi kwa kujituma hapa. Atajituma vipi kama ananyanyaswa, anateswa, hana uhakika yale makato yake yameenda kule? Hawa na taarifa ninayo, na sio kwamba ninayo kwa umbea. Mimi huwa sifanyii kazi za umbea wala sifanyii kazi za majungu. Mimi majungu mwiko, umbea mwiko. Taarifa ninazo. Nisije nikawa nimeanza umbea kumbe. Nijiridhishe ninachokiongea. Bilioni 3,165,015,659.60 makato ya wafanyakazi wa shirika la posta hayajapelekwa katika sehemu zinazotakiwa ambazo ni kwa mujibu wa sheria. Kwenye hili PMG, Posta Master General anatakiwa kujitafakari. Makato ya miezi 6, karibia miezi 7 hayajapelekwa ya wafanyakazi. Watu wanaenda kule wanatafuta kuna nini? Si huwa mnakopa SACCOS zenu, wanakuta hakuna. Mbona huna salio huku? Unaenda kule, mbona huna salio? Sasa mfanyakazi wa chini anaweza kumfesi mtu wa juu kule.
Si bado anaendelea kuwa mnyonge tu hivi hivi. Maslahi ya mfanyakazi haitakiwi kuwa jambo lako binafsi, maslahi yako kisheria. Na mimi siongelei kitu ambacho ni cha upendeleo, nasema maslahi ambayo yako kisheria. Wafanyakazi wanakatwa bima ya afya. Nafikiri mnafahamu watu wanakatwa bima ya afya, lakini makato yao hayapelekwi bima ya afya. Hizi taarifa nilizo nazo sio za umbea, ndio maana nimekutajia mpaka senti. Ndugu zangu viongozi, mnaokabidhiwa majukumu, Wizara ya Mawasiliano sio sehemu salama sana kunyanyasa watu, kufanya mambo yasiyoeleweka. Labda tu mpige magoti na kuomba niondolewe, hiyo ndio itakuwa salama yenu. Lakini kama niko hapa, sitokubali kuona unyanyasaji, sitokubali kuona kuna ukiukwaji mkubwa wa taratibu na kanuni za utendaji wa kazi katika mashirika yetu.